Mimi siishi Oshago kwa sababu siku mingi nakuanga huko. Sasa ule wa nyumbani, ule Oticho siwezi jua anafanya kazi ama hafanyi, kwa sababu mimi niko hapa. Mimi niko hapa na naona mwenye tuko na yeye hapa. Na huyo ndio mimi naongelea. Pole bwana, pole bwana, pole. Gavana wa Nairobi. Nikilinganisha na wale magavana wengine ambao wamepita, mimi naweza mpea 80%. Kwa sababu kuna kitu ambacho amefanya. Na kwanza mimi nahimiza nyinyi wote ambao yani kama uko na bibi na watoto, kama wako private, toa hapo, peleka kwa shule ya government. Hao watoto waenda kufaidika huko. Saa hii mzazi hagharamii sana, mzazi anapeana tu shilingi 5 peke yake. Shilingi 5 peke yake kwa siku, mtoto amekula, mtoto anakuja kama ameshiba. So hiyo ni kazi kubwa ya kwanza yenye gavana wa Nairobi ambaye anafanya, ambacho kimeshinda watu wengine wote. Unajua afadhali hata kama mtu anakuibia pesa akurudishie kidogo. So hata labda pengine wengine mnaona kwamba labda pengine hii gavana Nairobi kuna hafanyi kazi vizuri, lakini yeye at least hako kama wengine, haibi chote kabisa, anaenda nacho, anakurudishia kidogo. So yeye kulingana na mimi anafanya kazi kubwa kabisa. Na tena uzuri wake hajawahi simama nisikie anatusi mtu. Yeye mwenyewe anajua kufanya kazi na Raila, anajua kufanya kazi na Ruto. Yaani anajua kufanya kazi na mtu ambaye ni kichwa ngumu, anajua kufanya kazi na mtu ambaye tena, yaani watu ambao anadili wao ni watu ambao vichwa ngumu, lakini anafanya kazi na wao. So huyo hata nataka tumpigie makofi kwa sababu tu ya hiyo tu peke yake. Unajua ni vigumu sana gavana akae katikati ya president na Raila Amolo Odinga. Na mnajua vile wote wako. So mimi ninge hiyo ndio kitu ya kwanza yenye alifanya kuondolea wazazi mzigo. Unajua kitambo ulikuwa unapeleka mtoto shule, huyo mtoto mpaka upigie chakula tena. Kila siku watoto wamekuwa wanabeba vitabu, anabeba na chakula. Sasa hakuna mtoto kubeba chakula. Na mimi nawaambia for free, huyu gavana atakula tena kipindi kingine tena. Mimi nawaambia. Na mwenye atasimama na yeye atakuwa anafanya zero work. Atakuwa anafanya zero work. Mwenye atasimama anapinga Sakaja. Ukiangalia ni vigumu sana upate mtu ambaye amechaguliwa na UDA na anaenda kufanya kazi na watu ambayo ni anafanyanga ni MCA wengi sana hapa Nairobi ni wa Azimio, yani wa upinzani. Lakini Sakaja anajua kudili na hao watu. Example, enda saa hii uongelee vibaya kwa mheshimiwa Magoha hapa, umwambie Sakaja hafanyi kazi, utatolewa mbio. Kwa sababu anajua kufanya kazi na wao. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Na tena hata saa hii vile mnaona hivi, wakati alianzisha hiyo chakula, programu ya chakula shuleni, ujue kuna watu waliandikwa kazi. Watu wengi wanafanya kazi kupika chakula kile. So hiyo ndio kitu ya kwanza. Unajua ukisaidia tu mzazi na kitu kidogo tu namna hiyo, umeteka kura yake. Sasa saa hii Johnson Sakaja amechukua kura ya mzazi ambaye ni baba, amechukua kura ya mzazi ambaye ni mama.
Kuna swali?
Swali iko wapi? Kuja uliza bwana.
Asante sana Bwana Speaker. I want to ask the member in the floor this question. Unasema Sakaja ni mtu mzuri sana.
Sana sana.
Na anafaa apewe nafasi mara ya pili.
Yes.
Nataka nikuulize, wakati alileta gunzi auwe wenzetu katika maandamano, uliona hiyo kitendo ni kizuri sana? Ya pili, kuhusu huyu gavana yako ambaye unatusifia, unasema ameleta chakula, si ndio? Is that the only project he can do to make us satisfy as a people of Nairobi?
Nitakujibu. Ulisema Walileta gunzi. Mimi nataka kukuuliza, nataka unionyeshe mahali inaonyesha kwamba yeye alileta gunzi.
Video, tupeni video.
Anionyeshe moja. Unionyeshe mahali Sakaja ametoka anapea mtu pesa anasema aenda leta gunzi wakuje wapige watu Nairobi. Hiyo unikuletea hiyo mimi nitaridhika. Eh? Ukiniletea hiyo mimi nitaridhika. Ile ya pili ilikuwa gani? Hiyo nimekujibu. Ile ya pili
Wewe umesahau.
Mimi unajua kichwa changu inaenda fast.
Oh.
Ilikuwa aje nikumbushe bwana Speaker.
Inaenda fast kusahau. Endelea na kuchangia.
Okay. I think nimekujibu. So oh, kuna wakati no, bado sijamaliza.
Unatoa
Aliuliza ni program ya chakula tu peke yake ndio inafaa alete. Unajua kuna wananchi wengine kama sisi, eh? Hata mimi uniambia kwamba umeenda kutengeneza barabara, nataka unisaidie kitu tu on binafsi, yani on behalf, yani nione tu yenyewe hii yenyewe amesaidia mimi tu kabisa. Unasikia? Sasa hiyo ni kitu yenye alifanya tu, yani sasa asaidie tu wazazi wa Nairobi. Hiyo nimemaliza. Ama kuna swali lingine? Uliza bwana.
Ukianza ulisema eti heri mwenye anaiba anakuregeshea kidogo. Kweli kuwa unathibitisha kuwa Sakaja anaiba na anakuregeshea kidogo?
Ndio nilikuwa nakwambia wakati nisema, sikusema Sakaja anaiba. Nilikuwa nasema wale wenye walikuwa wanaiba yote wanaenda nayo. Lakini huyu anakurudishia. Huyu anakurudishia. Nilimaanisha wale walikuwa wanaenda na kila kitu, lakini huyu anakurudishia. Anakurudishia yako. Yani wakati nilikuwa naongea nilikuwa namaanisha ushuru yenye wewe unatoa, unasikia? Unajua tena mnafaa muwe, si wengine mlisoma, inafaa muwe na kichwa chako. Mlisoma kidogo. Yaani ushuru yenye wewe unatoa kwa kaunti ya government ya Nairobi unarudishiwa kidogo akota yake. Si ni vizuri?
Wewe ni governor ambaye
Hakuna mwizi hapo. Mimi sijasema governor ni mwizi jamani. Kama ningesema governor ni mwizi, singesema yeye ni mzuri, atarudishiwa kipindi cha pili. So hiyo I think nimemaliza. Wacha niende kwa hii mada ya vijana kuoa. Mimi saa hii kulingana na Kenya vile iko, kulingana vile na uongozi huko, mimi siwezi fanya makosa naambia kijana oa saa hii, kwa sababu ukimwambia oe atalisha nini huyo mwanamke jamani? Atalisha huyo mwanamke nini? Na ukiangalia ni vigumu sana, kwa sababu hapo kwa bunge wengi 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 wetu, mtu unatoka kwa nyumba unakuja unalala hapo, unalala hapo, alafu sasa usiku tena unaenda. Sasa ukuja hapo ulale kila siku kila siku siku na bibi yako kwa nyumba, ukienda unaenda mikono mitupu, jamani, huyo mwanamke utakuwa na yeye? Na ni vibaya sana uambie mtu oa, alafu umdanganye aoe kulingana na vile maisha iko, alafu aweke mwanamke pale kwa ploti, alafu tena anyang'anywe tena, kesho yake anyang'anywe na mtu mwingine. Ni vibaya sana. Huyu mtu atakulia siku zake zote, kwa sababu wewe ulimdanganya. Wewe ndio ulifanya akaoa na bibi akanyang'anywa. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nashauri vijana, msisukumwe sana na wazazi. Unajua saa hii hatuangalii mtoto. Sisi najua unaweza zaa, lakini tunaangalia huyo mwanamke ukiweka kwa nyumba, huyo mwanamke atakula nini? Kama wewe unafanya kibarua kidogo, una uwezo wa kuingiza kapesa kidogo at least 15,000 kwa mwezi, mimi wewe nakushauri oa bibi. Lakini kama wewe unajua kwamba hauna, unafanyanga tu kazi ya kulala hapo kwa uwanja, my friend, mimi nakwambia usithubutu hata kidogo, usijaribu hata kidogo. Kaa namna hiyo, ukae na maisha kama ya ndege, kwa sababu wewe ukiongeza mtu mzigo mwingine nyuma hautafaulu. Nimemaliza bwana Spika.